Jamboni wanabunge, tukiwa hapa tunajaribu kutoa suluhu kwa yale mambo ambayo yanatukumba kama nchi. Tusiwe watu wa kulaumiana sana. Tutajiondoa namna gani katika hali ile tuliyokuwa nayo, kwa sababu tukifanya hivyo ndio nchi itaweza panda kwenda mbele. So tafadhali ukija hapa chukua dakika yako tatu mzuri, jieleze juu naona watu wanabeba mkono, watu wengi wanataka kuzungumza. Ndiposa angalau ikifika saa 1 hivi, hao watu wote ambao wanataka kuzungumza watakuwa wameeleza maneno yao. Tukiwa hapa tujaribu tuzingatie nchi yetu tunataka iende wapi, kwa sababu tukilaumiana sana tutapoteza muda mwingi sana katika hiyo harakati, na tukipoteza hapo sisi wote tutapoteza. Wale walioko juu ndio watafaidika, wale sisi ambao tuko chini tunaendelea kuumia. So tuhakikishe kwamba tukizungumza tunatoa. Je, serikali inafaa ifanye namna gani? Mambo ya uchumi. Mambo ya uchumi unaweza iangalia na purchasing power yako. Purchasing power yako ilikuwa namna gani mwaka iliyopita? Purchasing power yako sasa iko namna gani? Na mambo kama hayo. Na je, itakuwa namna gani? Kwa sababu hapa nchini hatujapatia kipaumbele haswa masuala ya manufacturing within our nation. Tuna import. Ukienda hii soko hapa chini yote bidhaa inatoka China, hata toothpick. So mambo kama hayo ndio tuongee. Kwa sababu kila jimbo, kila gatuzi, kwa zile gatuzi tunazo zote humu nchini 47, kila gatuzi iko na nguvu. Ukianzia kule Turkana, tuende Mandera mpaka Migori mpaka kule Kwale. Kila gatuzi iko na potential yake. So tunaweza tap kwa hizo, serikali inaweza fanya aje? Serikali kuu pamoja na serikali ya county. Kwa sababu mpaka wa leo tangu mwaka 2013 serikali za jimbo za majimbo bado zinategemea serikali kuu, ile hali wanasanya ushuru kama hii yetu ya Nairobi 20B inaenda wapi? So masuala kama hayo inafaa tunaongea. Je, serikali za gatuzi mbona hazijawahi simama tangu 2013? Kwa sababu tuliweka hii katiba 2010, mwaka 2010 na ikaanza kazi 2013. Ni yepi ambayo yamefanyika? Kwa sababu vijana wetu wanapitia mambo mengi sana. Mpaka mtu anapita ujana anakuwa mzee. Hajafanya kitu. Unaretire huna hata chochote, watu wanakufa kiakili. Watu wamesongwa na mawazo. Juzi kijana amekufa kwa sababu ya shilingi 30 kwa gari, amesukumwa nje. Mpaka sasa ameacha mjane, ameacha watu, familia yake changa pale chini. So sisi kama nchi tumepotea wapi? Na mkiangalia kule bunge National Assembly mnaona hawatetei maslahi ya wananchi. Ukiangalia maeneo bunge, mabunge ya majimbo. Juzi wawakilishi wodi wamesanyana pale, hao wanapigania matumbo yao, hawaongei maneno ya nchi. Na tukiangalia hao ma MCA hakuna ile wamefanya mashinani. So hao walikuwa wanataka pia wawekewe pesa zao za kufanya maendeleo, na hizo pesa tumejua wanaendelea tu kujinufaisha hao wenyewe kwa wenyewe. So inafaa tuongee hayo maneno na tutoe suluhu, tunaelekea wapi? Sitasema mengi, ninafungua kiwanja watu waendelee kuongea, lakini wanabunge tutoe suluhu.
Yangu hapa ya economy, wacha niongee.
Order, order tafadhali, order member, you are out of order. Hoja niite sina.